Hoteli hapa most of
Watu wangu, mambo vipi? This is a boy Dreka.
Nyumba huku ni expensive sana, so inabidi saa zingine watu kuwa creative sana. Room moja mnaweza ishi watu wengi sana, but then again maybe kwako itakuwa stressful sana, but una go on. Ukisha settle down unakutana na Wakenya wakutafuta kazi, wanaitwa matamakas. Kazi yao ni kutafuta kazi. Kwa ufupi, hapana kaa, wako on toes daily, ni kukazana masivi photocopy daily ndani ya hii city. Wengine ukuja wanapata, wengine ukuja wanakosa, wengine ukuja wanasahau ile kitu iliwaleta.
Mambo vipi? This is a boy Dreka. Tuko hapa kwenye studio Mnox hapa kwenye Wakenya kurekodi ya ngoma, lakini leo hatujakaa kurekodi ngoma. Leo tumekaa kulaunch our first show of Dubai Mambo Vipi. Tutakuwa tu discuss issues zinazo affect wa Kenya, burning issue, tutakuwa na interview ma stars wakikam ku perform huku in Dubai. Alafu tutakuwa pia tuna interact na watu wengine, tunajua venye Wakenya wanaweza ungana kipamoja ama vipi? Stay tuned. This is the channel to subscribe. Tutafute kwenye Facebook pale utatupata.
Nyumba huku ni expensive sana, so inabidi saa zingine watu kuwa creative sana. Room moja mnaweza ishi watu wengi sana, but then again maybe kwako itakuwa stressful sana, but una go on.
Mambo vipi watu wangu? This is your show Dubai Mambo Vipi. This is your host Dreka. Hapa tupo kwenye studio Mnoxa. Ako hapa una kijana barubaru hapa hivi.
Yeah.
Kijana ametulia hapa hivi. Eh, we Mnoxa, tuambie kuhusu msee.
Mimi naitwa Mnoxa. Naitwa Saidi, yani Saidi Munoko, lakini watu wengi hapa Dubai wanajua kama Mnoxa. Mnoxa ndio jina yangu ya usanii. Sisi watu tunapenda mziki. Vile watu wengine wanapenda ball, wengine wanapenda basketball, wengine wanapenda football, wengine wanapenda, kila mtu ana hobby zake. So mimi naye napenda mziki sana sana. So hapa Dubai pia sisi tunajaribu during our free time tunafanya mziki. Unajua kwa studio pia ni expensive sana. Mtu analipa per hour nini vitu kama hizo. So that's why tuliamua come up na project yetu ya kujifanyia mamziki zetu sisi wenyewe, mavideo na vitu kama hizo.
Okay, Mnoxa, acha nikuulize swali lingine. Watu wakitaka kupata watakupataje?
Mimi kwa Mnoxa ndio ile jina mimi hutumia kwa Facebook. Ukitafuta tu Mnoxa kwa Facebook unajiita Mnoxa Buda Fresh. Kwa Instagram ukitafuta tu Mnoxa utanipata. Alafu kwa Twitter kila mahali ni Mnoxa. MNOXXA.
M N O double double M N O double X A.
X A Mnoxa.
Mnoxa Buda Fresh.
Ponde Rhythm.
Punde ready, umesikia hapo vipi? Ama vipi?
Ndio hivyo. Ndio hapo sasa.
Sasa. So kuna kitu kingine unataka kuambia Wakenya?
Mi sina kitu yoyote, labda tu kuambia hii, by the way, na appreciate hii project zako unafanya ni poa. Na naambia tu Wakenya wakusupport. Siku hizi pia si pande yetu tumeona Wakenya wana support muziki zetu sana. Tunakuwa na mashow by the way, si unaona?
Yeah.
Sana sana pale Las Vegas, every time tunakuwa na every month tunakuwa na show inajiitaga African Artist Night. Tuko mimi kama Mnoxa Records, alafu kuna Chikida Entertainment. So tunafanya hizo mashow every month inajiitaga African Artist Night. Tuko the 10th edition by the way, itafanyika tarehe 10 next month, August tarehe 10 hapo Chelsea Plaza, Las Vegas Club. Hivyo ndo naweza ambia, na pia tuna watu wanatusupport, so tunashukuru. So pia project yako pia naweza ambia watu wakusupport. Sababu naona ni project poa, pia italeta watu pamoja, itafanya watu wajuane na vitu kama hizo.
Nashukuru, nashukuru. So wase mmesikia on 10th of August una show pale Las Vegas.
Kabisa.
Chelsea Plaza pale Sato roundabout hapo hivyo.
Na ni free, free entrance.
Free entrance pale, utakuja kule muziki ya Kiafrika ama vipi?
Kuna wasanii pale wataperform wengi. Kuna wasanii wengi hapa wakali sana, kuna 2GB, kuna Stainless atakuwa pale, Chikida atakuwa pale, mimi mwenyewe Mnoxa, kuna LP by the way, kutakuwa na birthday bash pia pale ya Manzi fulani anaitwa LP pale.
Okay.
Alafu kutakuwa pia na shamra shamra mingi hapa na pale. Kuna Shapali pia, kuna msanii anaitwa Shapali ataperform. So wasanii ni wengi kutoka Kenya, Uganda, tunasapotiana sisi wote kama Afrika.
Okay, tunashukuru. That's our guy Mnoxa.
Yeah.
You guys keep it locked. Tunawapenda sana.
Kabisa.
Nyumba huku ni expensive sana, so inabidi saa zingine watu kuwa creative sana. Room moja mnaweza ishi watu wengi sana, but then again maybe kwako itakuwa stressful sana, but una go on.
Ama vipi? Stay tuned. This is the channel to subscribe. Tutafute kwenye Facebook pale utatupata. So cheers my guys. I'm gonna see you soon. Keep locked.
Red Horse, Carlsberg, usiku mzima ni 24/7, hakunaga kuzima stima hapa. Sasa ndio utakutana na Wakenya.